Bwana Richard Paul. Kitendo cha kusimamishwa kazi kamanda mahiri shupavu kama yule kimenidhoofisha sana. Sio mimi tu, kimedhoofisha hata jeshi la polisi, kwa sababu hatuwezi kuwa na kamanda mchapakazi mwenye kujua kazi yake halafu leo asimamishwe kwa ukweli aliousema.
Ukweli ni upi? Kwa sababu Watanzania wamechukizwa na kauli yake.
Hapana, kauli, unajua Tanzania hii ya sasa, ukisema ukweli ndio unaonekana we mbaya, lakini ukisema uongo ukadanganya wananchi unaonekana wewe ndio mkweli. Huyu mheshimiwa kamanda ameongea ukweli. Kitendo kilichofanyika pale ni cha ukweli, na tabia hiyo imekithiri sana Tanzania. Haswa ndugu mtangazaji, nikikwambia wewe sasa hivi leo saa 2 nenda tu hapo Shivers, mitaa ya Shivers, uone vitendo vya kishenzi vinavyofanywa na wadada zetu, nguo wanazovaa na kauli wanazozisema kuhusu maumbile yao. Anakwambia unataka line A au line B, wewe tu kazi iko hapo.
Lakini
Hawezi kuomba msamaha kwa Tanzania. Sisi wa Tanzania ndio tunatakiwa tukemee vitendo vinavyofanywa na hawa wadada zetu, kwa sababu sasa hivi imekuwa kama ni fashion. Na ukienda kama Dodoma sasa hivi, Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Kuna wadada poa wa kila aina, wengine wametoka mikoa tofauti ya kila aina, wengine wametoka nje za nchi, Kenya, Rwanda, wamejaa pale, kazi yao ni hiyo hiyo. Na hii ni sinema wamefanya. Hii ni kwa kwamba wametengeneza ili mtu ajipatie maslahi yake. Haiwezekani wewe uende ukafanyiwe kitendo kama hicho, alafu baadaye uende polisi, alafu polisi wagundue, alafu msema ukweli aadhibiwe. Na kutokana na serikali kuwa pole sana, vitendo vinavyofanywa hapo usiku na hawa dada, hata ukiangalia age yao, umri wao, ndugu mtangazaji, utasikitika sana. Nenda pale utakuta ni wanasichana, utakuta ni vijitoto kama vile Kenya wanaita vijenzi, yaani watoto wadogo wadogo wanavaa vimaziwa vidogo, lakini mambo wanayoyafanya ni makubwa sana. Hii ni kutokana na kutokuwa na mkuu wa mkoa ambao anaangalia mkoa wake vizuri, kutokuwa na kamanda wa polisi ambayo anaangalia mkoa wake vizuri. Ndio maana vitendo vya umalaya na wanawake kujaa na kujiuza hadharani bila kujali kuna sheria au hakuna sheria. Mimi namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake yeye ndiye anajua na anaona kutenda haki. Kitendo alichofanyiwa kamanda wa Dodoma akiangalie kwa kina sana. Pili, IGP pia asikurupuke kumsimamisha mtu kazi kwanza, aangalie ukweli wa hilo jambo uko wapi. Yule mama ni mchapakazi, na jeshi la polisi tunataka kuona wachapakazi kama huyo. Tunamuomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili swala, huyu mama arudishwe kazini haraka iwezekanavyo. Tunamshukuru sana kamanda IGP kwa kazi nzuri anayoifanya kwa kuweza kuzuia ujambazi, kuzuia uhalifu na vile vile kuangalia usalama wa raia barabarani. Kidogo mambo ya ajali yamepungua pungua kwa wingi sana. Vitendo vya ujambazi wa silaha sasa hivi nadhani wewe umeona kabisa hakunaga tena hizo shughuli. Ila kinachotusikitisha sisi wafanyabiashara ambao tuko kwenye sekta hii ya kufuatilia madeni na kufuatilia madeni ya watu, kuna kitendo ambacho kimeibuka sasa hivi kwa kwamba sisi tumepewa leseni zetu kwa mujibu na taratibu za sheria za nchi, lakini unakuta unakwamishwa na mtu mmoja kwa kauli moja anakuambia hebu leta court order, wakati sisi tumepewa hizo leseni, hizo court order zifanye. Kuna kitendo kimoja kimefanyika pale Dodoma, ni kitendo kibaya ambacho kinaidhoofisha taifa letu. Hatuwezi sisi tukatetea maslahi ya serikali kupata kodi yake, alafu mtu mmoja akatetea mtu wa hujumu. Kituo cha mafuta kinasifika kwa kuuza mafuta ya transit. Kituo hicho kimeshaandikiwa barua zaidi ya mara tatu ya kuacha kununua mafuta ya wizi ya transit, lakini leo mkuu wa polisi wa kituo fulani pale Dodoma ameenda kuchukua maaskari saa 7 za usiku na kwenda kufanya zoezi la kuondoa walinzi wetu tuliowaweka pale saa 7 za usiku. Na wakati zoezi sisi tulifanya mchana, jua linawaka, tukakabidhiana kila kitu.
Ilikuwaje mchana huo huo asilete maskari wa kuondoa wale watu ambao wanafanya kazi ya handover? Asubiri saa 7 za usiku aje aondoe. Hao ndio wale wanaomkwamisha Mheshimiwa Rais asiweze kukusanya mapato ya serikali vizuri, kwa sababu mpaka leo kituo hicho kimefungwa, hakifanyi kazi. Serikali inakosa mapato makubwa sana kwa kuto kufanya biashara ya mafuta kwenye kituo hicho, na hii inawafanya wawekezaji wengi Tanzania ambao wameingia kwenye sekta labda za mafuta wanashindwa kufanya biashara zao kwa sababu serikali haiwapi support kabisa. Anagundulika huyu mtu anauza mafuta ya transit. Mafuta ya transit yana alama, yana rangi, lakini bado watu wanamtetea. Tunaliomba Mheshimiwa Rais swala hilo la wawekezaji hawa ambao wameleta mabilioni ya pesa zao hapa, ni taxpayers wakubwa wa taifa hili. Mtu mmoja kwa interest ya 4 million anaweza kuzuia serikali isipate mapato yako. Hilo ndio jambo ambalo IGP anatakiwa alishughulikie kwa kina, sio jambo ambalo askari wetu wameongea ukweli.